Jukwaa la kitaifa pamoja na kikao hiki cha kwanza cha wadau wa kamisheni ya pamoja ya bonde la Mto Songwe.
Mafanikio ya bonde la Mto Songwe kupitia mashirikiano ni kauli mbiu ya jukwaa la kitaifa la kuendeleza bonde hilo ambalo leo Februari 16, 2023 limezinduliwa rasmi na Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi hapa jijini Mbeya. Akizindua jukwaa hilo, amewasihi washiriki kuendeleza amani katika mipaka ya Tanzania na Malawi, na huku akimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kuruhusu mashirikiano hayo.
Jukwaa hili limependekezwa kuwa na wadau zaidi ya 70 ambao ni wawakilishi kutoka sekta za serikali, sekta binafsi, mashirika ya umma, vyuo vya elimu, wadau wa maendeleo pamoja na taasisi zisizo za kiserikali. Kwa kuwa leo ndio tunazindua jukwaa hili, nichukue fursa hii kuwasihi na kuwaomba muwe mstari wa mbele katika kufuatilia masuala yanayoendelea ndani ya bonde la Mto Songwe na kutoa ushauri ili kuimarisha usimamizi wa programu ya kuendeleza bonde la Mto Songwe. Na kwa hao 70 ambao watabahatika kuwa sehemu ya jukwaa, basi mimi binafsi ninawatakia kila laheri na ninaamini mtafanya kwa weledi mkubwa sana jukwaa hili lionekane lenye manufaa makubwa sana na lionekane kwamba limechelewa kwa sababu tulihitaji mapema. Kwa hiyo wale ambao mtaunda jukwaa, ambao wengi ni sisi ambao tuko humu ndani na ambao wataongezeka, basi wote kwa pamoja tufanye kwa upendo mkubwa na uzalendo mkubwa kwa taifa letu la Tanzania kwa mashirikiano na nchi ya Malawi. Kuundwa kwa jukwaa hili kutachangia kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa shughuli za Wizara ya Maji kupitia mpango wa usimamizi na uendelezaji wa pamoja wa rasilimali za maji kutoka bonde la Ziwa Nyasa na sekta kwa ujumla. Mko wadau kutoka sekta mbalimbali, ambapo miongoni mwenu ni wafanyabiashara, wajasiriamali. Hivyo rasilimali fedha nyingine mnaweza kujitolea kutoka kwenye ofisi, kampuni ama jumuiya zenu. Ndugu washiriki, swala kubwa na ambalo pia ninaomba mliwekee msisitizo ni kuwa ukiwa mjumbe katika jukwaa hili, usiulize jukwaa linakupa nini, ila ujiulize utalisaidiaje jukwaa katika kufanikisha malengo yake. Ninawaomba sana wale wenye uwezo wa kusaidia utendaji wa jukwaa hili, hasa sekta binafsi, mwekeze kwenye shughuli za utunzaji na uhifadhi wa rasilimali za maji, kwani bila kuendeleza rasilimali hii hatutakuwa na maji ya kutosha kwa matumizi ya majumbani na hata viwandani. Na katika hili hata sisi wizara tutakuwa bega kwa bega na nyie. Milango iko wazi, karibuni sana kwa majadiliano, kwa namna ya kuona tunabadilishana uzoefu. Lengo ni kuona jukwaa hili, narudia tena, liwe la manufaa na ionekane limechelewa. Ndugu washiriki wote, tunatambua umuhimu wa maji kwa binadamu, wanyama, mimea na viumbe hai vyote kwa ujumla. Vile vile ustawi wa jamii, maendeleo ya viwanda, uzalishaji wa nishati ya umeme, kilimo na mifugo hutegemea uwepo wa maji ya kutosha. Ndio maana tunasema maji ni uhai, maji ni uchumi. Ili kutekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025, Mpango wa Maendeleo ya Taifa wa miaka mitano 21-26, Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025, Programu ya Maendeleo ya Sekta ya Maji 2006-2020-2025 na Malengo ya Maendeleo Endelevu ya Umoja wa Mataifa 2015-2030, nusu ya malengo 17, vyote vinategemea uhakika wa maji, kwa kuwa maji ni kiungo muhimu kwa sekta yetu, kwa sekta zote za kijamii, kiuchumi na mazingira. Ndugu washiriki, nchi yetu inatekeleza sera ya Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda inategemea upatikanaji wa umeme wa uhakika na wa gharama nafuu. Kama mnavyofahamu, umeme unatokana na nguvu ya maji, ni wa gharama nafuu zaidi. Programu ya kuendeleza bonde la Mto Songwe inakwenda kujenga bwawa litakalozalisha umeme wa kiasi cha megawati 180. Huu ni umeme mkubwa utakaogawanywa kati ya nchi za Tanzania na Malawi kupitia gridi ya taifa kwa ajili ya ustawi wa viwanda vilivyoko ndani ya bonde la jamii kwa ujumla.
Ndugu washiriki, kazi iliyo mbele yenu kama wadau ni kusaidia kamisheni ya pamoja ya bonde la Mto Songwe kwa utaalamu wenu, hata rasilimali fedha ikibidi. Ipo ili programu hii itekelezwe kwa mafanikio na kufikia malengo yake kama ilivyokusudiwa. Walimwengu wanasema penye wengi hapaharibiki jambo. Nami nina imani kubwa na jukwaa hili na kwamba litasogeza mbele programu yetu.
Kuna taasisi mbalimbali za serikali, kuna wadau au wajumbe kutoka sekta binafsi, kuna wajumbe kutoka wadau wa maendeleo ama washirika wa maendeleo, kuna wajumbe kutoka asasi za kiraia na taasisi zisizo za kiserikali, kuna wadau kutoka elimu ya juu na vyuo vikuu, na pia wadau wakubwa zaidi ni wawakilishi au wajumbe kutoka tawala za serikali za mitaa na mikoa, kwa maana ya mikoa miwili ya Songwe na Mbeya, pamoja na zile halmashauri za wilaya 5 zilizopo katika bonde. Hao ndio wajumbe wanaounda jukwaa letu la bonde la Mto Songwe.
Kamati tendaji au kamati ya pamoja ya uendeshaji, tuna secretariat nao. Hii secretariat ofisi zake ziko Kyela, inaongozwa na katibu mtendaji na ina watumishi kutoka kwa sasa bado kamisheni haijaweza kuajiri, ndio iko kwenye mchakato wa kuajiri, lakini watumishi tumetoka katika wizara za maji katika hizi nchi mbili. Kwa hiyo ukienda kwenye secretariat pale utakuta watumishi kutoka Malawi na wengine wametoka Tanzania na tunafanya kazi pale kama wamoja. Kazi kubwa ya Songwecom au kamisheni ya pamoja ya Mto Songwe, kwanza ni kuweza kusaidia katika kukusanya pamoja na kuchakata taarifa mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia hizi nchi mbili za Tanzania pamoja na Malawi katika kutoa maamuzi yatakayowezesha kumanage vizuri bonde la Mto Songwe. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa ambayo ipo katika hii kamisheni. Lakini kitu kingine ni kutekeleza maazimio yote yanayotoka katika hizi nchi mbili yanayohusiana na bonde la Mto Songwe. Kwa hiyo kama kuna maazimio yametoka katika Council of Ministers, ina maana kamisheni ndio inatakiwa itekeleze, au secretariat kwa niaba ya kamisheni nzima inatakiwa itekeleze ili kuhakikisha kwamba hizi resources au hizi rasilimali zilizoko katika bonde la Mto Songwe zinasimamiwa katika hali ambayo ni endelevu na kwa manufaa ya nchi zote mbili.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.